Zaka. Na ndio hivyo anakuhimiza pia usome ilmu lhali katika saumu endapo ataka ufunge, usome ilmu lhali katika zaka iwapo ataka utoe zaka. Inkana lahu mal, ikiwa ana mali ya kutoa zaka uisomee ile zaka. Wala haji, na swala la hija kama utakoende hija nyuma hukusoma. In wajaba alayhi, ikimpasika yeye kwenda hija, sawa, ikipasa kwake yeye kwenda hija. Wakadha fil buyui in kana yatajir, na vile vile katika bei usome kitabu lbuyui in kana yatajir, ikiwa anafanya biashara. Lau afanya biashara ya ubuyu, ya chipsi, ya nini, ya nguo, ya vitambara, si jambo la baya. Biashara ipo katika Uislamu. Imamu Abu Hanifa alikuwa mfanya biashara mkubwa tu wa vitambara, umeelewa? Lakini uangalie sharti na sheria za kufanya biashara, maana usome ilmu hali, tutakopeshanaje, tutauzianaje, sawa. Tuendelee kidogo eh? Qila li Muhammad bin al-Hasan, kuna maneno yalisemwa kuambiwa Sheikh Muhammad bin Hasan rahimahullah, Mungu amrehemu, akaambiwa ala tusanifu kitaban fi zuhdi, e shekhe, hivi hutungi kitabu fi zuhdi kuelezea nini zuhudi? Ala tusanifu ya shekhe, hivi hutungi kitabu fi zuhdi kitachoelezea kuipa nyongo dunia? Qala, asema swanaftu kitaban fil buyui, mimi tayari nishatunga kitabu katika mambo ya bei, maana mimi ni mfanya biashara. Kwa ile kazi yangu ile nimesoma tayari ilmul hal na nimetunga kitabu hasa fil buyui. Sawa. Yani zahid, anakusudia nini zahid? Nani zahid? Zahid mwenye kupanyongo, huwa man, ni ule ambaye yataharazu, anajihafidhi, anajilinda, anishubuhati, kujilinda na shubha, mambo yenye kutatiza, wal makruhati, na mambo yenye kuchukiza kisheria, fi tijarati, katika biashara. Yule naye anaitwa nani? Ni zahid. Wewe umezoea zahid ni ule anayefanya ibada akafanya. Yule mfanya biashara pia atakayejilinda katika biashara yake, melo vizuri, na shubuhati na makuruhati, melo vizuri, pia naye ni zahid. Ni uchaji Mungu, sio jambo dogo. Katika biashara yako ukaichunga haki ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu. Hapana, wewe ni zahidi, wewe ni mcha Mungu. Wewe ukajikuta una daraja kubwa kwa Mungu pasi na kujijua, maskini ya Mungu. Kwa ndani ya kazi zetu hizi kuna ibada, ni kutojua tu maskini. Mtu anaona kama ibada ni kuwa shehe, usi unajitasbihi kubwa. Hapana, ile ile kazi yako, umeamka nyumbani, fuata zile adabu tunazosoma kule, tia udhu, swali vizuri, melo zuri, unanuia na vaa nguo hizi kuwa ni stara ya kiwiliwili changu na ni hifadha na mambo mabaya. Huyo unakwenda zako dukani kwako, unakaa dukani pale, unauza duka lako, unamsabi Mungu, wakija watu unawauzia vizuri. Na katika sharti za biashara anatakiwa Kiislamu, ile hasara uipendelee kwako wewe mwenye mali kuliko wale wanaonunua. Kama kitu hiki nikikiuza shilingi 1000, huyu kaja ana 950, muuzie. Lakini sio yule alokuja na 1000 mwambie 1200. Shamwona ni mshamba huyu mzee huyu, atoka Digo huyo, mshamba mshamba, wampige ambiwa ngoja nimtandike ufala huyu. Wapata dhambi, kitu kibaya sana maskini. Mamhukatu lisila, umeelewa? Kinafuta baraka ya bidhaa. Sawa. Wakadhalika fi sairi almuamalati walhirafi, na vile vile katika baki ya miamala yote, kuoana, kukopeshana, kuazimana, kote kwatakiwa kusomwa, walhirafi na kazi. Wa kullu man ishtaghala bi shay'in minha, na kila mwenye kujishughulisha na kitu katikavyo. Wa kullu man, na kila ambaye ishtaghala, amejishughulisha, bishai'in minha, na kitu katikavyo, yuftaradhu alayhi, kuna lazimishwa juu yake ilmu taharruzi, asome ilmu ya kujilinda, ya kujafidhi, anil harami fihi, ajilinde ajafidhi na haramu katika hicho ambacho ataka kukifanya. Wakadhalika yuftaradhu alayhi, na vile vile kuna faradhiwa juu yake ilmu ahwali alkalbi, kujua hali za moyo. Moyo una hali zake, moyo una tabia zake, mwanadamu atakiwa kuzijua. Mina tawakuli, moja wapo moyo una kitu tawakuli. Sasa tawakuli yako wewe usiilete kwa watu, ilete kwa Mungu, ndio tawakuli Mungu anaoitaka. Haka tawakuli, tawakkul ala Allah haka tawakulihi, sawa. Walinaba, kuna kitu inaba, kurejea. Wewe kila saa urejee kwa Mungu. Mbona leo hali ni hivi hapa nyumbani? Mbona mpaka sasa hivi hakuna chakula? Rejea kwa Mungu. Ah, alhamdulillah, inshallah. Mbona yule kafa? Sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, yule mzee mchawi pale kamroga. Yule sio yote ya nini hayo? Alimpa sumu, si alimfanyaje? Achana nayo hayo. Rudi kwa Mungu tu inshallah, eh? Wala khashyati, na kumuogopa Mungu.
Moyo una hali hizo, uangalie moyo wako, unamtegemea Mungu la kwanza, unarejea kwa Mungu, unamuogopa Mungu, uwaridha, unamridhia Mungu moyo wako. Sio kwa haya mwenye Mungu atuonea haya, mwenye kawajalia halo ataka maji hela. Wamuona yule alokuja leo ile kanzu aliyovaa, kanzu 100,000 ile kanzu, taipata maskini ya Mungu mimi. Haya bwana, hasadi hiyo tayari ushakuwa mchai maskini, ujijui ndugu yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Achana nayo, ridhaa kile alichokupa Mungu najione ni kizuri, eh? Maana kuna mwenzako hana kabisa hiyo kanzu, hiyo yako mbaya, kuna mwenzako hana kabisa, pengine kashindwa kuja hata mtadei pia, maana hana kanzu. Fainahu, hali hizi ni wakiun, ni zenye kutuka fi jamii ahwali, katika hali zote. Kwa hiyo ni vizuri mwanadamu akazijua hali za moyo. Sawa, tuendelee inshallah. Kwa leo ndugu zangu Waislamu, iwe inatosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe kulidumisha jambo hili kwa uwezo wake Allah Manani, anijalie afya mimi nalisimamia, anijalie nguvu, anijalie shiba mimi na wanangu inshallah, tusirudi nyuma kwa hali yoyote inshallah, mpaka kumaliza fani hii ya tasawuf, na tutaanza na fani nyingine. Niombeni Mwenyezi Mungu, nina mengi ambayo nataka kuuletea ummati Muhammad inshallah kwa njia hii ya mtandao. Ombeni Mwenyezi Mungu atuwezeshe pia tupate vifaa ambavyo ni stahiki vya kurikodia, vya kufanyaje inshallah kuliendeleza jambo hili, eh? Na mniombe kwa Mwenyezi Mungu aitakashe nia yangu, asiipeleke kwenye ria hata kidogo. Namuogopa Mwenyezi Mungu wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu asije akaniharibia ibada zangu, asije akaniharibia elimu yangu kwa sababu ya ria. Naomba mniombe kwa Mwenyezi Mungu kitu hicho aniondolee. Naomba nafanya hivi wallahi, sijui kama kuna plani ya kupata hela, Mungu ndiye anayejua, hakuna plani hiyo. Nafanya hivi kuwarushia Waislamu muujue Uislamu, viwasaidie na mimi nisaidilike, kile changu kidogo nilichokipata kinufaishe ulimwengu mzima, kama alivyotamani Shekhe. Sema elimu yangu, madrasa yangu nimeitajua ili elimu yangu ienee ulimwengu mzima kama jua linavyozagaza ulimwengu mzima. Na mimi kauli hii ndio kauli mbiu iliyopenda niisimamie, na mimi hiki nilichokipata kwake nikitawanye kiwasaidie Waislamu. Hiyo ndio nia yangu tu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.